Mnajua hapa Kenya kuna wale watu wakisema wanaeka show ya stand up comedy. Mimi kusema ukweli naweza nunua ticket nikimbie niwaone, yani juu najua ni wafunny. Number one ni Butita. Butita ni mfunny, stand up comedy Butita ni mfunny. Number two ni YY. Very funny guy. Number three DJ Shiti. Very funny guy. Number four ni Kioko, ule Mkamba, ule wanakuanga na kitu sijui ya Wakamba nini. Hao ni watu wafunny. Lakini siku hizi yani watu wanafanya content wameanza tu kufanya ma stand up hadi mimi nashangaa. Juu kusema ukweli yani tuongeni tu kweli. MULAMWAH anachekeshanga nani? Yaani ma content creators hata mimi nashangaanga. Unajua pia nimeona wale watu walienda hiyo show ya MULAMWAH nikaona ule mdemu wa kulia. Unajua ule dem, kuna demu mwingine alikuwa kwa show ya Oga Obinna wa kulia lia akaenda huko. Yaani ni watu tu wa kifedule. Alafu mtu mwingine niliona alienda hiyo show ya MULAMWAH YY. Yaani unajua kuna wale watu wanafanyanga stand up wanaenda kwa show ya MULAMWAH because MULAMWAH ni content creator atawasaidia kumarket show zao. Na yani hadi watu wa stand up comedy wamekuwa ni watu wa kifedule, hata hawezi ambia MULAMWAH, MULAMWAH huwezi chekesha. Because nashangaa hadi Butita alienda huko. Yaani tukiongea tu kweli bila kudanganya, kuna watu tu wakifanya stand up ni wafunny. Hata ukienda kuangalia show zao za kitambo wakiwa kwa Churchill, yani unaweza ona set ya huyo mtu na ukae tu hivi ubambike. Najua YY kwanza na hiyo mapua, unajua YY anakuanga na mapua ingine refu, unajua ana YY anakuanga na sauti ingine deep. Anaongeanga na mapua. Mimi nashangaa YY na hiyo mapua yako refu ulishindwa kunusa, unagongewa. Yani maisha ni sad. Unajua, lakini bado tu nasemaga mi na blame YY because haungeleta huyo dem kwa limelight. Unajua haungemleta. Hiyo ndo shida ya kuleta tu vitu zingine kwa public. Vitu zingine ukiwa nazo, kitu kizuri ficha, public itakuharibia. Mimi nilikuwa nafikiria hata nitaona dem ya YY huko, lakini sikumwona. YY aliambia MULAMWAH, kama Maria anakuja mimi sikam. Kama Maria anakam mimi sikam. So mimi kuna watu tu tukisema tu kweli, wakisema wanaweka stand up, mi hata naweza kuadvise kama ushaiona set yoyote ya YY ni natural funny. Yaani mzee ukuanga tu funny, anajua jokes, anajua kupanga. Siku hizi kila mtu bora mtu anafanya content, anafanya stand up. Hadi nashangaanga. Eh? Bora tu mtu amefanya content ako na followers. Unajua mnafaa kujua content ni tofauti na stand up. Kama zile za Kena, za Kena zilikuanga vitu za ufedule. Zile vitu Kena alikuwa anafanya zile ati sijui ati stand up. Alafu yani hii industry kitu inaua hata industry ya comedy kitu imeua, na ndo maana Churchill bado anashikilia hapo juu ni because hata ama content creators wadogo wadogo wameshindwa kuambiana ukweli. Imagine hao watu wote huenda tu kuangalia hapo Kena upuzi. Hakuna, that guy is not funny, is not a stand up comedian. Kena ile kitu anajua kufanya ni kuact hizi skit ndogo ndogo. Na hata unakumbuka Kena alikuanga mnoma akiwa na ile group, yani nyota yake ilikuwa hapo. After Kena kutoka hiyo group, nyota yake iliisha. Lakini unapata tu watu bado wanaenda kudanganya Kena, hii Kena we ni mnoma. Hizo vitu Kena hufanya ati unaenda kutuaktia zile vitu ni upuzi. Kuna tofauti ya stand up comedian, kuna tofauti ya content creator na actor. Yani hizi vitu I think watu wameshindwa kuzidifferentiate. Juu kusema tu ukweli, Butita, mnajua Butita ako na talent. Kitu Butita shida yake, Butita anakuanga amebebewa akili. Hiyo ndo shida ya Butita, anakuanga amebebewa akili na kina Njugush na Abel Mutua, anaendanga kuwalamba. Butita ni yule mtu ajui ye ni nani, because tukiangalia Butita ako na success kubwa sana kushinda Njugush. Najua Butita ako na success kubwa kushinda Abel Mutua na kushinda Phil. Lakini shida yake ni hiyo kuswaga. Huyu mtu tudemie uswaga swaga ndo sasa inamfunikia hata aoni mbele. Na kulambalamba watu because hata wale watu wanaendanga kuona TNT hizo za kina Njugush, hizo ni ufala gani? Hizo ni ushebedu gani watu huenda kuona ati Njugush anachekesha nani? Unajua kuna watu wengine Njugush ni actor mnoma. Actor ukimwangalia hivi tu akiact ni mnoma, ni mfunny, anachekesha. Lakini ikifika ati stand up ati Njugush na bibi yake. Na hiyo ndo kitu nilisema last time, unapata mwanaume, wewe ndo platform Mungu amekupatia, umehit, alafu unaleta bibi yako ati juu ni bibi yako. Inashangaa bibi yako hana talent. Njugush ameforce watu, yani unajua nilisema wale watu wanasikiaga Abel Mutua ni watu wa woshe, yani wale watu oh my gosh I woshe, au ndo usikia Abel Mutua. Na nashangaa Njugush ati na bibi yake mtu ana, yani kuna watu tu yani wamekosa form hii maisha tu. Unajua kuna watu wako na pesa na wanajui kazi ya kufanyia, yani ni vitu tu za ufedule. But hizi ni vitu zile zinafanya industry hata ya comedy ndo maana inakufa daily. Because mi ukiniuliza Mulamwah, unajua kuna wale watu Mungu anaoneaga huruma. Hiyo ndo kitu mnafaa kujua. Kuna wale watu Mungu anaoneaga huruma, yani Mungu anaacha tu na uhit. Unajua Mungu anakuonea tu huruma wewe kuwa mfamous tu juu ungeteseka sana. Muona Mungu alipatia hivyo, hiyo ndo kitu God alifanyia Mulamwah. Because hata nikiangalia, unajua kuna wale watu sawa, ukiangalia zile content zao za 3 minutes, za 2 minutes ni funny. Mimi kusema ukweli, ile ya Kabugi pia nilikuwa tu naona ni kitu ya ufala, lakini nikiangalianga content za Kabugi mucheka. Kwanza vile anatembeanga hivi kama mfala, unajua. Lakini hata kando ya hiyo, Kabugi anakuanga na storyline zake ni funny, lakini za Mulamwah sijai get. Unajua sijai get. Unajua kuna zile hata unaangalia hivi za Mulamwah mushindwa, mu jaribu ku understand joke zake, lakini manze siwezi. Unajua sijui yani kwa nini, lakini naonaga tu Mulamwah ni ule msee Mungu alimuonea huruma. Unajua kuna Mungu aliona tu Mulamwah asipopata hii fame, Mulamwah atateseka yani. Unajua pia Mungu huangalia watu wa 10, wacha nisaidie huyu asikuwe na depression. Because nakumbuka ile wakati ingine Mulamwah alikuwa anachoma shati yake hadi analia. Ati sijui dem yake amemwambia sijui ampendi. Yaani vitu za ufala. Unajua? Alafu nikiangalia yani unajua kuna hata mimi nimeona watu wengi wakifanya makomedi hawatumiaji kiki. Mulamwah bado sisi sijui kama ni ukweli ama ni kiki, but sijali. Bado ati oh ameachana na bibi yake. Yaani vitu zingine Mulamwah tu kuanga tu mtu Mungu ameonea huruma. Tusidanganye. Mulamwah ni mtu tu yani Mungu alikaa hivi akamuonea huruma, wewe utajitia kitanzi. Na because nataka uoneshe watu mimi ni Mungu wa huruma, mimi ni Mungu wa upendo, wacha nikupatie hii platform. Because nigga hakuangi funny hata kidogo. Yaani vitu zake zikuanga zimegonga nje mbaya. Mtu ule mwingine yani hata ukienda video za Churchill Show za kitambo uone video za Kioko, huyo kijana ni mfunny. Kioko anajua kupiga story. Yani anakupigia story na bamba, alafu unakuja unacheka huko mwisho. Lakini Tom Daktari pia ni kafedule kengine. Yani kuna watu tu yani unashangaanga. Hata si ushangai unasema huyu Mungu alimuonea huruma. Mtu kama Tom Daktari, Mungu alimuonea huruma. Unajua hao ndo watu wa huruma because huyu jamaa kwangi mfunny hata kidogo. Unajua mimi nilikuwa naonaga hizo ma skit za kina Tom Daktari kidogo za shule kitambo before waingie hivi kwa online vizuri. Sasa nilikuwa naangalia naangalia tu nataka kuona tu pale Kioko ataongea because najua ndo mtu mfunny. Yaani Tom Daktari na alikuanga na act tu kifedule. Ushaona yani tu mtu tu. Kuna wale watu tu ukiona hivi unajua huyu ni mtu wa watu, huyu ni mtu wa kupendwa hata asipoongea, yani body language, ako na kakarisma fulani. Tom Daktari hana hiyo kitu. Anajaribu wengi kuiforce na mnajua Tom Daktari akiachana na Kioko ni hivyo. Yake imeisha. Anajua. Ndio maana unaona gana kwanga hapo amekwamilia. Unajua sasa wote ni Wakamba. Sijui nani amewekea mwingine dumba. Lakini naweza sema Tom ndo amewekea Kioko because we all know Kioko bila Tom Daktari bado ni big deal. Kioko bila Tom Daktari ni big deal. Nigga is funny, anaweza fanya content mingi. Hata ukiona zile Movie Kioko alikuwa na aktigi zile mavipindi zake funny, yani tu ukiona huo jamaa tu zile hata Tom Daktari hayuko zinabamba script yake, yani Kioko ni mtu ako na talent, lakini sijui kwa nini pia yeye alifika tu mahali akakuwa stagnant, sijui anatumia nini. Hiyo unasikia ni Mkambodia, labda ni sekete anapenda, but point yangu ni sahii Kenya ukiniuliza wale watu naweza tambia watu lipeni enda muone Butita, funny guy. Butita alikuwa anasema nini comedy ingine nakumbuka ati vile ati mademu wa Dandora ulia tu akikata kitunguu. Yaani naweza kumbuka Kioko kuna ingine alisemaga akasema ati vile Chali alispend kwa dem hadi sijui akasema anaenda kulala kwa kina dem. Haya, Shiti ni mtu hata ukimwangalia hivi Shiti anakuanga na kipara ingine na kichwa ingine inakaa kama mende mzee. Yaani anakaa tu funny. Unajua YY same YY, hata ukisikia YY alifanyanga comedy show ingine akiongea vile baba alishindwa. Yaani mtu tu ni mfani. Sasa naona hapo MULAMWAH amefika. MULAMWAH ako na ni Sleepy David ama anaitwa nani huyo jamaa? Ule jamaa alikuwa anashindana nani na Desagu. Pia ni addict mbaya na I think hata leo ni kama MULAMWAH alimwambia kuja show na uvae vizuri. Na MULAMWAH akambai hadi suti because leo nimemwona ni msafi msafi kidogo, lakini ndevu hajanyoa. Huyo jamaa pia anakuanga mfani. Anakuanga mfani sana hapo kwa show ya MULAMWAH. Hata come to think of it, I think huyo jamaa alisaidia MULAMWAH kuandika hii show. Hiyo naye niko sure because MULAMWAH hakuna venye, yani ndo hakuna venye tu MULAMWAH anaweza fanya stand up. Yani kuna vitu zingine zile hata ukiniambia nielewe na ni understand, siwezi understand. Hakuna venye MULAMWAH anaweza fanya stand up show na uende uone na ucheke. Not unless we pia wewe ni duanzi. Unajua maduanzi hupelekana. Basi nikaangalia tu yani watu tu yani, unajua. Lakini MULAMWAH ni mjanja, alichagua hiyo kitu Sunday. Saa ile hakuna watu, kesho Monday hawaendi mahali, watu wako tu useless. Unajua hata hizo show hizi show zingine wanapatianaga ticket free. Na kama mi unajua siwezi sema mambo ya MULAMWAH na huyo demu yake, which kama ni ukweli wameachana, MULAMWAH ndo ako na shida. Unajua kama ni ukweli wameachana, that is MULAMWAH ndo ako na shida. Kama hawajaachana, yani ndo ujue bado tu, mbona agoje saa ile show iko karibu waseme wameachana. Unajua hata kama ni kiki, kuna vitu zingine kama mtu we ni artist, na hii ni kitu mu husema hadi mu huambia maartist wetu. Kama msanii unafaa kulearn kuweka pesa ya marketing. Hizo macloud za huu tumeachana, tumerudiana, tumeachana, ufedule, hizo vitu zilipitwa na wakati 1965. Mna get? Hizo ni vitu zilipitwa na wakati 1965, hata si 1965. World War II iliisha 1945 ama 1940 something. World War II iliisha 1940 something. Hizo ni vitu ziliisha pitwa na wakati hiyo enzi. Unashangaa sahii bado ndo mjue MULAMWAH hakuangi tu na akili mzuri. Kama niliona wale watu walichaguliwa na MULAMWAH kwenda sijui China, wakachagua Bena wa Malines. Unajua Bena wa Malines pia aliisha, lakini hiyo si point. Wakachukua Moya David. Yani I think pia so walikuwa wanaangalia budget, because mkiangalia kama ni content creators, wale wangefaa tu, wale wameshika moto, wale wangefaa wachaguliwe waende huko China, si hao ndo walichaguliwa. Walichagua watu wengine, which mimi nika understand. Unajua ni watu tu wakifedule fedule, I think walikuwa tu wanataka watu cheap cheap, wale watu wanaishaisha. So siku hizi kila mtu hata nitaona useful idiot akifanya stand up because yeye ni content creator. Na hiyo ni same thing muongea ya mziki. Si kila mtu anaweza imba. We labda Mungu alikuumba ukuwe manager, lakini umekazana kuimba. We labda Mungu alikuumba ukuwe producer, umekazana kuimba. Ukuwe event organizer, umekazana kuimba. Yani itakuwa fiti kila mtu akifanya kazi yake. Sio kusema tu ukweli, ni mimi hata naweza waambia nilienda nikatafuta ile kitu ya MULAMWAH ishainichekesha bro, hakuna. Hakuna hata hawa watu kutana nao mtaani.
Wananichekeshaga sana kushinda MULAMWAH. Yaani MULAMWAH anakuanga dry. But unajua MULAMWAH ako hapo kuonesha watu Mungu yuko. Unajua hii pia mi nikaiangalia na hiyo perspective, MULAMWAH anaonesha watu Mungu anaweza hata, yani anaweza onea huruma watu wengine, because ukiangalia MULAMWAH ni mtu ana suffer na low self esteem. Mtu ati hiyo wakati mtu ati demu yako amekuacha, juu demu yako amekuacha unachoma nguo yako, si unaona hiyo ni upuzi. Tukiongea tu kweli kama watu wazima. Dem kukuacha haimaanishi kama uko na vision ama uko na dreams, unaacha dreams zako ati juu dem amekuacha. Si mnakumbuka? MULAMWAH ni mtu Dufla alimkulia kitu na akatanga kusema tu ni vile mnajua ule demo anakuanga na Madrid ule wake wa kwanza walikutana na Dufla, ule walienda kutengeneza nywele walikutana na Dufla akitengenezwa dread, Dufla akamkulia kitu, unajua. So kuna vitu zingine tu naonaga, yani nasema hii Kenya, yani kuna inafaa watu wafike mahali wanaambiana ukweli. Itasaidia sana industry ya mziki, itasaidia sana industry ya comedy, itasaidia industry mingi sana. Unajua watu wakianza kuongea ukweli, unajua ukweli tu, yani watu wanakaa hivi wanaongea ukweli, itasaidia sana. But instead ya kuchochana, kudanganya mtu, hey, bro unaweza, na kusema tu ukweli, mtu wangu uko chini, najua uko chini tu, yani tukiongea ukweli uko chini.